Njogu, tulinunua shamba but iko landlocked. Tunaweza fikisha stima hapo aje? Sasa wafuasi wangu mnauliza, shamba itakuwa landlocked aje? Landlocked akiniambia inamaanisha tukisema ile landlocked country ilikuwa inasema ile country haina access na ocean. Lakini sasa yeye akisema landlocked yake inamaanisha shamba haina access na barabara. So inamaanisha kando yake wote ni neighbor na hakuna barabara ambayo inaingia kwa hii shamba. So one thing, ukipata situation kama hiyo, ujua kuna kitu imefanywa inaitwa illegal subdivision. Na wafuasi wangu in the land surveying civic education class, lazima ujue shamba ni yako ndio, lakini wakati unagawa unahitaji kuomba consent ya subdivision. Na consent ya subdivision unahitaji kuomba Land Control Board, kwa sababu Land Control Board hawawezi kubali ugawe shamba kama haina access ya barabara. Na access si access peke yake, si yake kanjia tu kakuku, lazima ikue from at least 6 meter road. Lakini zile kama Nairobi County unakutanga zote lazima zikuwe standard 9 meter road. So in the civic education tujue wakati subdivision inafanywa, surveyor anafikanga kwa ground, anachukua the four corner beacons. Akichukua four corner beacons, unamwambia unataka shamba yako igawe aje. Wakati shamba wakati ana subdivide kwa laptop, wakati hiyo hajaomba consent, wakati anachora hiyo sketch plan, ana subdivide, lazima provide your access. After ame provide your access, ile sketch plan yake ili lazima iende Land Control Board, lazima ikuwe approved na physical planner. Na sasa physical planner pale haezi approve sketch plan ikuwe subdivision scheme kama haina access, kama plot haina access. So that is why unahitaji wakati unagawa shamba yako unahitaji Land Control Board. Land Control Board ni akina nani? Mzee wa nyumba kumi, chief anaweza kuwa member, surveyor mwenye ako na ofisi around that area anaweza kuwa, advocate mwenye ako na ofisi that area pia anaweza kuwa, deputy county commissioner, assistant county commissioner na pia county commissioner. They all can be members kama wanataka. Umenipata? So it's upon you. Yes, mko mtaani, nini mzee wa nyumba kumi wenyu anafaa kuwa nini anafaa kuwa pale kwa Land Control Board, because sasa kitu kama hiyo hange nini, wakati makosa kama hii inatendeka, at least mzee wa nyumba kumi angewaelimisha. So civic education is very important. Asante, asante, asante wadau, stakeholders wa Land Survey Civic Education class. Majina ni Njogu. Kama una swali yote, my number is always in the bio. You can always reach out. I charge a consultation fee via phone call. Thank you.